Huyu binti uliyemwona hapa alikudanganya ya kwamba anatokea mjini, lakini sivyo ndilivyo. Huo ni msukuli wangu. Mwangalie vizuri. Wewe si ndio ulitaka uondoke kwenda mjini? Sasa kuna mambo inatakiwa unisaidie kuyafanya, na hicho kitakachokufanya wewe usiwe msukule. Sasa hii ni amri, na usipoitimiza nitakurudisha kule shambani. Au unahitaji uwe msukuli wangu?
Sawa babu, nitakusaidia, lakini naomba nisiwe msukule.
Sawa, chunga usiondoke, na funguo yako ya kutoka katika kijiji hiki ninayo mimi.
Komasava.
Komasava.
Umekaa hapo, lengo lako anze kuvuta tena masigara yako. Na kila siku nakuonya mjomba, ila hutaki kunielewa. Nimekuletea dawa ambayo nilikuahidi, ambayo utaenda kumwagia Kidawa na kujua asili yake. Ila mjomba, nakupa tahadhari, ukiweza kumbadilisha Kidawa anaweza kukuzuru.
Mjomba, wewe nipatie tu dawa. Si unajua mimi mwenyewe sio mzembe. Mwanaume ukijipanga kuingia vitani, ukishika silaha inabidi ukomae. Ukilegeza basi wewe mchumba. Na nikifeli basi kujiami ndio kila kitu. Ndio nazo mjomba. Au mwenyewe unanionaje kwanza?
Kadozo, kumbe uuni wako unategemea mbio. Acha utani mjomba, na ukimbadilisha Kidawa na sana kuanza vita.
Samahani mtaalamu kwa kuchelewa kuja.
Mange, Kuna dawa nilikuwa naiandaa. Hivyo basi, malizia kuiandaa, changanya na mwarobaini, kisha kamgange malkia wetu.
Sawa mtaalamu, nitafanya kama unavyotaka, lakini naogopa.
Nilishakufundisha kila kitu. Sasa unaogopa nini?
Basi sawa, nitafanya kama ulivyonifundisha.
Na ukimbadilisha kidawa na sana kuianza vita, na lazima imalize mjomba. Na kama unaihofia hiyo, basi tuachane nayo, asije akaangamiza kizazi chetu.
Mjomba, mimi niko tayari, wewe nipatie tu hiyo dawa.
Nalegwina mwifono ukotaboni buno. Ujuka butumamile gete pye gete ulichamiki butonge akonsolelage. Na wengeja gete katumbila nikaise. Yani pye do ulichamiki butongi yako. Solelage gete. Jaga nawe. Na hene juga tumamile lulu. Juga kinda mwana one. Mwifone.
Vipi hali yake? Maana na muda mfupi sana kuishi katika ulimwengu huu.
Kapoteza nguvu nyingi sana na alikuwa hatarini kufa. Hivyo ni bahati kwake kufika katika ulimwengu huu.
Mimi naona kuamka kwake Kidawa katika ulimwengu huu kumesababishwa na yule mlinzi alioenda kumkomboa. La sivyo ningempoteza binti yangu kwenye mikono ya Sima, kiumbe kenye roho mbaya.
Na kuahidi Malkia, baada ya muda mchache naamini atakuwa mzima kabisa.
Sawa, na kuamini wewe tu mtaalamu.
Kunywa Malkia, hii dawa itakayokupa nguvu. Utakuwa sawa Malkia.